Ni sehemu ya pili. Na katika sehemu iliyopita ni pale ambapo kijana Jongo alikuwa amewahi mapema sana kwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kucheza, na lengo lake ni kwenda kukutana na yule mtoto mwenzie Shamsa. Je, nini kilichoweza kuendelea? Basi karibu katika hii simulizi inayoitwa Chaguo Langu ni Wewe. Siku hiyo alifika mapema sana, tofauti na watoto wengine. Kijana Jongo alifika mapema sana kwa vile kulikuwa kuna watoto wachache waliokuwa wakianza kucheza michezo yao uwanjani hapo. Jongo aliona heri ajitafutie sehemu aketi amsubiri rafiki yake Shamsa. Muda wote Jongo alipokuwa amefika hapo, akiwa amekaa pale chini ya mwembe peke yake, alikuwa akivuta hisia huku na huko, labda atamwona rafiki yake, lakini haikuwa hivyo. Shamsa hakuonekana. Licha watoto wengi kuanza kujazana pale uwanjani, walianza kujazana katikati ya uwanja huo mkubwa, lakini hakuonekana. Mpaka baadaye Jongo akiwa amejinamia huku akiwa mwenye masikitiko kutokumuona yule rafiki yake aliyemchangamsha siku iliyopita. Jongo akiwa amejawa na huzuni juu ya kutokumuona rafiki yake aliyemtegemea kukutana naye tena siku hiyo. Ghafla alishtuka aliposikia kitu kinamtambaa shingoni mwake. Haraka alijipangusa kwa kutumia mkono wake. Wakati akijiweka sawa, alihisi tena kama kuna mtu nyuma yake. Haraka Jongo alizungusha fimbo yake na kuelekezea kule alipohisi kitu kile kikimfuata. Alirejesha tena fimbo yake. Ikapita kama dakika moja. Alisikia tena kitu kikimtambaa shingoni. Haraka sana Jongo akaruka huku akigeuka kwa nyuma. Akaipekua fimbo yake na safari hii akiwa wima akasimama. Hey, eseo muoge? Ah, kumbe ni wewe Shamsa. Jongo alihamaki baada ya kuisikia sauti ya Shamsa. Yes, ni mimi Shamsa Samiri. Shamsa alimjibu Jongo huku akiangua kicheko kilichomwacha hoi Jongo. Kwa nini unanitisha sasa? Nilitaka nijue kitu kutoka kwako. Kitu gani Shamsa? Kama una hisia. Na sasa nimefahamu hilo. Na sasa umefahamu lipi kwa utafiti wako? Kweli hisia unazo, tena nzito sana, yani kabla hata sijakugusa umeshajua kama kuna mtu aliyekuwa akikufuata. Ndio. Lazima nifahamu. Lazima nifahamu hilo kama wewe unavyomuona mtu wa karibu yako aliyekuwa mwema na mbaya. Nami naweza kulifahamu hilo pia. Aise, upo vizuri sana eh? Ah, yani hata wewe ukae mbali yangu, lakini nikisikia sauti yako tu nishakufahamu kama ni wewe. Ni vema ukiwa hivyo ili kupambana na maadui pindi watakapotaka kukudhuru. Siku hiyo Shamsa alipokuwa akija uwanjani hapo, aliwakuta wenzake wameshafika na kuendelea kucheza michezo yao. Wale wenye kamba waliruka, wenye mpira walicheza, ili mradi tu kujiridhisha roho zao kama tabia za watoto jinsi zilivyo. Kwa mbali alimwona Jongo ameshafika na kuketi pale chini ya mwembe. Kama kawaida aliwapa mpira watoto wengine, naye alikwenda kule alipokuwa amekaa Jongo. Alipofika hapo hakutaka kuona haraka. Alijifikiria na kuamua kumtega Jongo. Hakutaka kukaa karibu na Jongo, ila alitaka kumshtua. Shamsa alipofika hapo alizunguka huku akinyata mpaka nyuma ya mwembe huo ambapo Jongo alipokuwa ameegemea. Haraka Shamsa akokota jani la mwembe huo lililokuwa limedondoka jirani yake na kulishika mwanzo wa jani hilo na kulipeleka nyuma ya shingo ya Jongo. Kwa vile Shamsa alitumia ncha ya jani hilo kulipitisha shingoni mwake, Jongo alishtuka ghafla na kujipangusa kisha akatulia. Shamsa alipoona Jongo akiendelea na mambo mengine, alimpitisha tena jani hilo na safari hii kwa nguvu kidogo. Kisha akakimbia haraka upande wa pili, ndipo Jongo alipoona kitu kisichokuwa cha kawaida. Ndipo aliponyanyuka na kugeuka nyuma haraka, huku fimbo yake mkononi akipapasa papasa huku na huko. Haraka Shamsa alianza kucheka na kujitokeza mbele yake.
Jongo alinywea baada ya kuisikia sauti ya Shamsa. Hakuwa na budi, akaamua kuketi tena chini ya mwembe huo huku akiwa amefedheheka. Siku hiyo waliongea mambo mengi sana, wakafahamiana na kutambuana kwamba ni wenyeji wa mikoa tofauti tofauti. Shamsa akiwa ni Mzigua kutoka Tanga, huku Jongo akijitambulisha kwamba ni mzaliwa Morogoro, kabila lake likiwa ni Mluguru. Shamsa alimwambia Jongo siku hiyo alionekana kufika mapema tofauti na siku zote alizokuwa akiwahi kufika. Jongo hakumjibu upesi kutokana na kujihisi aibu fulani hivi. Ila Shamsa alijua yote hayo kwa sababu yake yeye. Ndio maana alionekana Jongo kuchangamka tofauti na siku zote. Jongo. Naam. Inaonekana siku hizi wewe ni mwenye furaha sana eh? Tena furaha ya wazi, sijui kwa nini? Shamsa alimuuliza Jongo baada ya kumwona Jongo akiwa kimya huku akitabasamu. Ni kwa sababu yako. Shamsa, wewe ni rafiki mwema kwangu. Nashukuru kama ni kwa ajili yangu, yaani mimi ndiye ninayekufurahisha. Shukrani hizo zije kwako rafiki mwema. Nami nazipeleka kwa Mungu muumba ashukuriwe. Amina. Hivi uliniambia unasoma shule gani vile? Majengo. Ni hapo tu jirani na mnara wa Voda. Hivi unasomaje hapo nawe uoni? Kuna walemavu? Shamsa aliuliza, maana hakuwa akijua kama shule hiyo walemavu wapo pia. Ndiyo, kuna mwalimu wetu anaitwa Uweso. Yeye anakuja kila siku kutufundisha sisi walemavu ambao hatuoni. Aise, kumbe shule hiyo ina walemavu? Ndiyo Shamsa. Ila tupo wawili tu, mimi na mwenzangu. Tunatumia mashine za Braille kusomea. Hey, hongera sana. Unasoma darasa ngapi? Mimi nipo darasa la 5. Sasa sijui unasoma darasa la ngapi? Mwaka huu unaingia darasa la 4 katika shule hiyo hiyo ya Majengo. Karibu sana rafiki yangu mwema Shamsa. Nashukuru sana rafiki yangu, tuko pamoja. Shamsa na Jongo waliongea mambo mengi wakiwa wamekaa peke yao mwembeni hapo. Wakasahau michezo iliyowaleta pale. Siku hiyo ilikuwa ni kwa mazungumzo tu, sijui walipanga ama hawakutarajia. Shamsa alishasahau kabisa kucheza na wenzake. Hata hivyo, hawakuwa na muda naye. Wao waliendelea kucheza na kurukaruka kama vile kawaida yao, hawakumjali Shamsa wala Jongo. Muda uliwadia, majira saa 12 iligonga kwa adhana kusikika msikitini wa jirani na uwanja huo, kwamba taarifa wakazi wa maeneo hayo wajonge masjidi kumsujudia Mtume. Watoto waliopo pale uwanjani wana kawaida yao. Adhana ikisikika wanajua moja kwa moja muda umefika kurejea nyumbani mwao. Na ndivyo ilivyotokea, watoto walianza kutawanyika na kurejea majumbani mwao. Shamsa na kijana Jongo nao waliagana, huku Shamsa akimshika mkono Jongo na kumuongoza njia. Kisha walipofika mbele kutokea njia nyingine iliyompeleka Shamsa nyumbani kwao, waliagania hapo na Jongo alianza kuongoza njia iliyoelekea nyumbani kwao, huku akiwa ni mtu mwenye furaha isiyoeleweka. Furaha isiyoelezeka. Shikamoo baba. Shamsa alimsabahi baba yake baada ya kufika nyumbani. Marahaba, ujambo binti yangu. Sijambo baba. Shamsa alijibu huku akikaa kwenye sofa karibu na baba yake. Wewe, ala, hebu nenda kaoge kwanza. Angalia miguu yako ilivyochafuka. Hii jamani mama, naenda, ila nilikuwa namsalimia baba kwanza. Shamsa alisema huku akiwa anajinyanyua. Jamani, kwa nini lakini? Kwani wewe mwenyewe hujioni miguu yako ilivyochafuka hivyo? Sawa mama, lakini hata sio michafu. Shamsa aliongea wakati akielekea mlango wa kutokea uani mwa nyumba hiyo. Na ujisugue vizuri huko, maana wewe, mama yake alimwambia huku akimsindikiza na macho yake. Shamsa alioga na kujisafisha vizuri bafuni mule, kisha alitoka na kuingia ndani ya chumba chake.
Baada ya dakika 5 Shamsa alitoka akiwa amevalia upande wa kanga na blouse ya mikono mirefu, akiwa ameketi sofani pale alipokuwa amekaa kwa mara ya kwanza. Alimsogelea baba yake na kuanza kuzungumza naye kile kilichokuwa moyoni mwake. Maana baba kwa mtoto ni tableti iliyoshindiliwa na msumari mirefu yenye king'ang'anizi kweli kweli. Wakati Shamsa akitaka kuzungumza na baba yake, mama yake alikuwa makini akimsikiliza na kumshangaa kitu gani alichokuwa akitaka kumwambia baba yake na kumzonga baba yake usiku huo. Wakati Shamsa akianza kuongea kwa mkato mkato, lakini mama yake alielewa kitu ambacho mtoto wake alitaka kuzungumza. Bi Ramla alimtupia jicho kali sana mtoto wake. Alihisi utoto ndio uliokuwa ukimsumbua mpaka kufikia kumwambia baba yake juu ya huko anapokwenda kucheza. Kwanza mama yake alijua kwamba maongezi ya mtoto wake hayatahusu juu ya masomo na shule endayo. Lakini haikuwa hivyo. Ye alitathmini sana mchezo kuliko masomo. Licha ya uzembe wake juu ya masomo, lakini alikuwa na uelewa mkubwa sana kwenye masomo yake. Alikuwa akishika nafasi ya pili darasani. Ndio maana wazazi wake walikuwa wakimwacha acheze anavyotaka, lakini darasani hawakutaka ashuke kimasomo zaidi ya kupanda, mpaka siku nyingine alifika nafasi ya kwanza darasani. Kipindi hicho Shamsa alizungumza na baba yake, alimuitikia tu huku akizungusha kichwa chake, lakini hakuwa na uelewa anachozungumza mtoto wake. Aliona alichokuwa anazungumza kilikuwa hakina maana yoyote ile kwake. Shamsa alimwambia baba yake kwamba baba, nimeenda kucheza na kumpata mchumba na anampenda hadi mama. Mwanamke au mwanaume huyo rafiki yako? Bwana Samir alimuuliza mtoto wake. Mwanaume baba, tena anatembelea fimbo. Shamsa alisema hivyo. Bwana Samir akapiga moyo konde, akapotezea kauli ya mtoto wake. Hakutaka kumuuliza chochote mkewe. Akaona Shamsa alikuwa bado mtoto sana, tena mwenye umri wa miaka 10, alafu leo eti apate mchumba huko anapocheza. Ni maajabu haya. Aliendelea na kazi zake huku akiendelea kumuitikia mtoto wake kwa kuzungusha zungusha tu, yani kama kumzugazuga tu. Alipoona Shamsa amemzunguka sana huku akiwa hafanyi kazi zake, kwa maana alikuwa hawezi kupata amani, akaamua sasa kunyanyuka pale na kuingia zake ndani, huku akimwacha mke na mtoto wake wakimshangaa. Bi Ramla alimwangalia mtoto wake kwa jicho la unaona sasa. Shamsa alishangaa sana pale alipomwona mama yake akimwangalia bila hata kupepesa mara moja. Akajua kauli aliyoitoa itakuwa imemtatiza sana baba yake, na alimwangalia mama yake na kumsogelea karibu kabisa, kisha akamwambia, mama, rafiki mwenyewe wa kiume ambaye ni mlemavu wa macho anaitwa Jongo. Pia naye ni mwenyeji wa mkoa huu. Sasa anasoma katika shule ambayo kesho mimi nakwenda kuanza. Lakini mwanangu, kwa nini hukuniambia tangu mwanzo mpaka uje kusema mbele babako? Hapana mama, naona yote ni heri. Juzi tu ndio nimejuana naye, ni rafiki tu wa kawaida. Sawa, sasa ni rafiki ulivyosema, ni mchumba. Hivyo ujue kama umemuuzi babako. Yaani mtu rafiki yako wewe umesema mchumba. Hapana mama, sasa nimemtania tu baba, niwasikie wazazi wangu mtasema nini? Umefanya makosa sasa. Unaona mpaka babako amekasirika. Hii sio mchumba wangu kweli mama, mimi natania. Sasa tutafanya nini ili babako arudi kwenye hali yake kawaida? Mwambie nisamee mama, mimi sina mchumba. Usirudie tena kuropoka ropoka eti una mchumba. Sawa? Ndiyo mama, nimekuelewa. Shamsa alishukuru na kuelekea chumbani kwake, huku mama yake akinyanyuka na kuingia zake chumbani. Shamsa aliendelea kuwaza. Usiku ulizidi kukoma. Mbu nao wanaendelea kumtafuna kwa furaha. Angani kulikuwa kuna baridi na upepo uliojaa ulikuwa ukivuma. Alizidi kujikunyata kwenye kitanda maridhawa kabisa, akijikinga dhidi ya upepo wa baridi uliokuwa ukimiminika kimya kimya. Macho yake hayakuweza kuona mbali, na pale alipokuwa amejistiri kutokana na kiza Kushinda uoni wa mboni zake. Hakujua siku iliyofuata atakwenda na nani shuleni hapo. Alitamani usiku ukuche ili awahi kuamka na kwenda shuleni ili kukutana na rafiki yake Jongo. Shamsa aliwaza mambo mengi sana kutokana na kuelewa jinsi ya kufika shuleni hapo. Alijua moja kwa moja shule atakayokwenda kusoma ndio atakayokuwa anafundisha mama yake. Usiku ulikuwa umekwenda, Shamsa akiwa bado yuko kitandani, mawazo mengi kichwani na usingizi ukamchukua, akalala fofofo mpaka asubuhi. Shamsa aliamshwa na mama yake. Akaamka na kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuwahi shuleni. Ilipofika majira ya saa 2 za asubuhi, yeye na mama yake wakatoka nyumbani na kuelekea shuleni. Muda wote Shamsa alikuwa ni mtu mwenye furaha. Moja kwa moja mawazo yake yaliendelea kuzama moja kwa moja kwa kijana Jongo. Alimfikiria sana Jongo na sasa akajua lazima anakwenda kuonana na Jongo shuleni hapo. Baada ya mwendo nusu saa walifika. Waliona mbele yao kukiwa kuna kibao cha msingi kilichoandikwa Manispaa ya Nyegezi Shule Msingi Nyakabungo mkoani Mwanza. Shamsa alijua sasa shule anayotakiwa kusoma ndio hiyo, na sasa anakwenda kuanza. Bi Ramla alikwenda moja kwa moja mpaka ofisi ya mwalimu mkuu akiwa na Shamsa pembeni yake. Alipoingia tu mle ndani, Bi Ramla alianza kumsalimia mwalimu mkuu ambaye ni mwanamama hivyo wa makamo, na kisha akampatia kijitambulisho pamoja na makaratasi ambayo yalithibitisha ya kwamba anatakiwa kufundisha katika shule hiyo. Pia Ramla alitoa karatasi kadhaa kutoka ndani ya mkoba wake na kumkabidhi mkuu huyo. Akazipitapitia kisha kainuka na kumtaka Bi Ramla amfuate. Waliongozana mpaka sehemu ya chumba kimoja kilicho kati ya jengo hilo. Mwanamke huyo alifungua mlango kwa funguo aliyokuwa amekuja nayo tokea kule ofisini. Mlango ukafunguka nao akazama ndani. Muda wote Bi Ramla, yani Mama Samsha, alikuwa amemshikilia mwanae Samsha aliyeonekana kuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kuingia darasani. Mama Ramla, mtoto jina lake nani? Mama huyo alimshtusha Ramla, macho yake yakiwa juu ya meza kubwa iliyokuwepo pale ofisini. Mtu akasema mtoto anaitwa Shamsa Samiri Nasoro. Anasoma darasa la ngapi? Aliendelea kumuuliza mwanamke huyo huku akiendelea kuangalia karatasi yenye maelekezo. Anasoma darasa la 4. Sasa fomu pamoja na maelekezo yake nimeona na kuyapitia. Sasa mimi na wewe tunaelekea ofisi ya walimu. Kisha nitampeleka Shamsa darasani. Haina tatizo, nashukuru sana. Usijali, tuko pamoja na karibu sana. Bi Ramla aliongea na mwalimu huyo kisha akampeleka upande wa pili wa jengo hilo ambalo ndipo palipokuwamo na ofisi ya walimu wote. Bi Ramla alitambulishwa na mwanaye akapelekwa darasani, ambapo alishangaa pale alipokuta watoto wengi ndio waliokuwa akicheza nao pamoja kule uwanjani. Lo, alishangaa. Ila hakumwona rafiki yake wa ubani Jongo. Shamsa alihudhunika sana moyoni mwake, ila alijiapiza na kujipa moyo na kusubiri mpaka muda wa kurejea nyumbani utakapowadia. Aende kumuuliza, hapo ndipo atakapolipata jibu kama anasomea shuleni hapo au shule nyingine. Shamsa na Jongo waliwahi kufika sana kuliko watoto wenzao wote waliokuwa wanacheza katika uwanja huo. Wao walikuwa wanacheza kwa furaha na kuongea huku wakigongana mikono, ikiwa ni desturi ya wawili hao. Hupenda kuongea peke yao uwanjani hapo. Siku zilikatika kwa mazoea. Mazoea yao yakashamiri. Furaha ilitawala. Furaha ilichanua kwenye nyuso zao. Walishikana na kuzunguka pamoja kama vile makinda wawili. Siku moja Shamsa alifika, lakini Jongo hakufika. Alijipa subiri na kusubiri kwa muda, lakini Jongo hakutokea siku hiyo. Shamsa alikuwa ni mpole kila wakati, wenzake walimwambia wacheze pamoja, lakini yeye hakujali. Hakuhitaji kabisa.
Hakuhitaji binti Shamsa. Yeye alikuwa anamhitaji Jongo. Hakuweza kula wala kulala sababu ya Jongo. Hakusoma wala kuandika kisa hakumtia machoni Jongo. Lo, Shamsa siku mbili tu alikuwa amepungua mwili wake sababu ya Jongo. Wenzake walijitahidi kumchangamsha ili kuondokana na mawazo ya Jongo, lakini ilishindikana. Shamsa kaona maneno mengi kwa wenzake, akaamua kuondoka uwanjani hapo na kurejea nyumbani. Siku iliyofuata Shamsa alikwenda shuleni kama kawaida. Aliingia kila darasa kumtafuta Jongo, lakini hakumwona, aliambulia patupu. Na hata alipojaribu kuwauliza wanafunzi wa darasa hilo, aliambiwa kwamba Jongo anasoma katika shule hiyo, ila yafika siku mbili Jongo hajaonekana shuleni. Na wengine walikuwa hawapajui kabisa nyumbani kwa Jongo. Muda wa kurejea nyumbani uliwadia. Wanafunzi wote wakarejea majumbani mwao. Shamsa aliangaza huku na huko labda atamuona, lakini wapi? Mawazo yalimwandama Shamsa. Muda wa kucheza ulipowadia, Shamsa alifika, mategemeo yake yakiwa kuonana na Jongo. Sasa matarajio yake yakayeyuka pia. Siku hiyo Jongo hakutokea tena. Upweke ulimtawala. Alikaa peke yake chini ya mwembe huo akimfikiria Jongo. Shamsa hakutumia muda mwingi kukaa maeneo hayo, aliondoka na kurudi nyumbani kwao. Alirudi nyumbani. Bwana Samiri na mkewe walimuona mtoto wao akiwa kwenye hali hiyo. Waliamua kumuuliza kulikoni mtoto kuwa katika hali kama hiyo. Nini tatizo? Shamsa hakusema kitu chochote kile, wala hakujibu. Alipitiliza mpaka chumbani kwake. Alijitupa kitandani. Bi Ramla hakujua kitu gani kimempata mtoto wake. Alimfuata mpaka ndani na alipomuuliza kama anaumwa, alijibu hakuwa mgonjwa, na mama yake alizidi kumdadisi ili kujua kitu gani kimempata. Mwisho Shamsa akamdanganya mama yake kwamba amepigana na rafiki yake aliyekuwa akigombea mpira. Bi Ramla alicheka kisha akamtaka mwanae Shamsa kuwa na amani. Shamsa hakumwambia ukweli mama yake juu ya hali iliyokuwa nayo kumkosa kijana Jongo. Hakumwambia. Siku nyingine tena Shamsa alikwenda kucheza ila hakumwona Jongo. Akaamua kuuliza wenzake kama kuna anayepajua nyumbani anapokaa Jongo. Watoto wengi waliokuwepo uwanjani hapo walimshangaa baada ya kumsikia msichana kama Shamsa akimuulizia kijana kipofu. Yalikuwa ni maajabu kwao, kwani kuto kuwepo Jongo kwa siku tatu uwanjani hapo, watoto wale waliona ni nafuu kwao. Hawakumpenda kabisa, hawakupenda uwepo wa Jongo uwanjani hapo. Walimwona binadamu aliyekuwa na kasoro. Kijana mmoja aliyekuwa akikaa karibu na nyumbani kwa kina Jongo alimwelekeza ilipo nyumba ya mama Jongo. Kwa uelewa wake, haraka sana alitambua njia kumfikisha katika nyumba aliyokuwa ameelekezwa, ndipo nyumbani kwa kina Jongo. Shamsa hakutaka kuchelewa, aliongoza njia na kuifuata barabara kisha kukata kulia kama alivyokuwa ameelekezwa. Njia nzima Shamsa alimwaza Jongo. Hakujua huko anapokwenda kama atafanikiwa kumuona au atakuwa amedanganywa nyumba na vijana wale wasiompenda Jongo. Aliwaza vyote hayo kichwani mwake. Kwa vile hapakuwa mbali na pale uwanjani, dakika 6 tu alifika mbele ya nyumba iliyokuwa imepakwa rangi ya kahawia. Moja kwa moja Shamsa alitambua kwamba nyumba hiyo ndipo alipoelekezwa, ndipo anapokaa Jongo. Alisogea mpaka karibu na mlango wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo yenye baraza ndogo tu. Akiwa pale kibarazani ili kubisha hodi, kabla mkono wake uliokuwa ameukunja vidole vyake ili kutaka kugonga hodi, ghafla mlango huo ulifunguliwa na kukutana uso kwa uso na mama wa makamo hivi akiwa anatoka ndani. Shamsa hakumjua yule mama ni nani aliyekuwa mlangoni. Akawa anatetemeka Shamsa, moyo wake ukawa unamwenda mbio mno, ilibidi amsalimie. Shikamoo mama. Marhaba, ujambo mtoto mzuri? Jambo. Jongo yupo? Yupo. Vipi kwani? Shamsa hakumjibu. Alichofanya yeye ni kumuulizia Jongo kama amemkuta au kama anakaa nyumbani hapo. Mama yule alishangaa, kwani haikuwahi kutokea hata siku moja eti awe mtoto au mkubwa kuja kumuulizia mwanae. Mama Jongo akamwambia ndiyo yupo, ila anaumwa.
Shamsa alifurahi kusikia majibu yale kutoka kinywani mwa mama huyo. Aliongea tena haraka haraka, "Samahani mama, naweza kumuona?" Mama Jongo akamkaribisha ndani Shamsa na macho yake ikimwangalia mtoto huyo. Shamsa alipita ukumbini moja kwa moja mpaka sebuleni alipomwona Jongo amelala kwenye kochi moja la watu wawili lililokuwepo pale sebuleni. Alienda moja kwa moja huku macho yake makali yakitua pale alipolala Jongo. Shamsa kwa huruma alijua Jongo anaumwa sana. Alimkaribia na kisha akamuita Jongo. Japo alikuwa anaumwa, lakini Jongo hakuweza kuisahau sauti ya Shamsa. Haraka aliitikia kwa kumuita jina Shamsa. Shamsa akamwambia, "Ndiyo Jongo, ni mimi. Umewezaje kufika nyumbani?" Shamsa alijibu kwamba nimeona kimya nikaamua kukuulizia kwenu, na ndio maana niko hapa nimekuja. Shamsa alionekana kufurahi sana, na muda wote ule mama Jongo alikuwa yuko pembeni anawaangalia wawili hao wakiongea kwa furaha mno. Walikuwa wanaongea kwa furaha sana. Muda wote Shamsa na Jongo walikuwa sebuleni wakiongea hili na lile. Baadaye mama Jongo alimtaka nyanyuke ili anywe uji. Jongo aliposikia sauti ya mama yake alimuitikia na kumtaka mama yake amtambulishe kwa rafiki yake. Kweli muda si muda Jongo akaanza kumtambulisha mama yake kwa Shamsa. Wote walifurahi kwa pamoja, wakapeana mikono kwa bashasha, na Shamsa alimsaidia Jongo kunyanyuka na kukaa vizuri kwenye kochi lile ili aweze kunywa uji. Alimsaidia. Mama Jongo alikuja na kikombe cha uji. Alipotaka kumnywesha Jongo, Shamsa aliomba apewe yeye kikombe cha uji na kumnywesha Jongo. He! Mama Jongo alimwangalia Shamsa na kisha akamuuliza kama ataweza kumnywesha mtoto mwenzake. Shamsa akamhakikishia kwamba nitaweza, ndio. Shamsa alichukua kikombe kutoka mikononi mwa Mama Jongo na kumnywesha Jongo. Jongo alikunywa uji kwa amani kabisa, akijua aliyokuwa akimnywesha alikuwa ni Shamsa. Mpaka alipomaliza akarudisha kikombe kwa Mama Jongo na kuendelea kucheza naye, kuongea naye mpaka muda yeye kuweza kurudi nyumbani. Aliaga Shamsa na kumwahidi Jongo kwamba atakuja tena kesho yake. Kesho yake alifika, alikwenda shuleni kama kawaida, walikutana huko huko. Kila wakati na muda wa mapumziko, Shamsa asikiapo kengele anakimbia darasa analosoma Jongo na Mariam, ambapo wote ni walemavu. Shamsa akiingia hapo darasani humkuta Mariam na Jongo wakiwa wamesogeleana wakisoma pamoja. Huwa anakereka sana Shamsa. Ikafika kipindi akawa anamchukia mno Mariam. Jongo alielewa kutokea kwa hali hiyo, lakini hakuwa na jinsi. Kila siku Shamsa hakuchoka kuwa karibu na Jongo. Wakawa wanaongea na kucheza mpaka siku alipopata nafuu Jongo walifika uwanjani kwa watoto wenzao wanapokuwa wakicheza kila siku. Walikuwa pamoja mpaka walipomaliza shule. Jongo alichaguliwa kusoma shule ya watoto walemavu sababu ya ulemavu wake wa uoni wa macho, na Shamsa alisoma kwingine kabisa tofauti na Jongo. Waliendelea na masomo huku wakiwasiliana na kukutana kwa ajili ya masomo yao kila siku mpaka kafika kidato cha pili na kufanya mtihani wao kwa mafanikio makubwa, wakafanikiwa kuingia kidato cha tatu. Shamsa alikuwa ni msichana aliyepevuka kiakili na kimwili. Hata Jongo naye alikuwa ni mvulana sharobaro sharobaro mwenye umbo matata linaloweza kumchanganya mwanamke yeyote atakayebahatika kuweza kumtia machoni mwake. Kutokana na ukaribu uliozoeleka kutoka kwa wawili hao, hali ilikuwa ni tete kwa Shamsa juu ya Jongo. Alikuwa amezimika kimahaba. Shamsa alimpenda sana Jongo toka ndani ya moyo wake. Kila siku zilivyozidi kwenda ndivyo Shamsa alivyozidi kumpenda mno Jongo, ila hakuthubutu kufungua mdomo wake kumwambia, kwani hisia zake alizionyesha wazi wazi juu ya kijana Jongo mwenyewe, kijana mwenye ulemavu wa macho. He, jamani, he, he. Msibomoe nyumba zetu, bora mtulipe kwanza. Ilikuwa ni sauti ya Mama Jongo. Kulipwa mtalipwa, ila mnapewa utaratibu jinsi ya kukabiliana na bomoa bomoa itakavyoanza hivi karibuni. Mwenyekiti wa mtaa aliwaambia wananchi hao waliokuwa ofisini hapo.
Sikiliza mwenyekiti, sisi wengine hatuna nyumba za kukaa zaidi ya hapo unapoona sasa. Unafikiri mkitutoa hapo mtatupeleka wapi na kutulipa mtaki? Kweli kabisa, wananchi tunaonewa sana. Ardhi ni zetu wenyewe, alafu serikali inaingilia kati na kutaka kutuondoa. Sasa tunakwenda wapi? Mimi siondoke hapa mpaka nione waje kubomoa. Kweli kabisa. Jirani, eti tuko barabarani. Watu wenyewe hawatengenezi hiyo barabara. Barabara yenyewe miaka nenda miaka rudi ipo vile vile, afu wanataka kutuonea hao. Wananchi walilalamika serikali kutaka kuzibomoa nyumba zao zilizokuwa kando kando ya barabara, kwani barabara hiyo ilitakiwa kupanuliwa na kuongezwa ukubwa. Mama yake Jongo naye alikuwamo katika kupitiwa na hiyo bomoa bomoa. Alikuwa akililia haki yake kulipwa ndipo aondoke ndani ya nyumba hiyo. Hakuwa peke yake, walikuwa watu wengi sana. Nyumba zao zilikuwa zimepigwa herufi ya X kwa sababu ya kuwa zimejengwa barabarani. Aisee, siku hiyo waliambiwa kitakapokuja kijiko na kubomoa bomoa wasilalamike kwa ajili ya hiyo kazi. Siku zilizidi kwenda. Mama Jongo aliendelea kufuatilia pesa yake na akafikia muda maalum wakalipwa kweli pesa zao ili waondoke ndani ya nyumba hiyo. Mama Jongo alikuwa na wakati mgumu sana, hakujua ataenda wapi kwa wakati huo. Alikaa na kufikiria, aliamua kutafuta kiwanja au kununua kabisa nyumba maeneo ya nyumbani kwao alipotoka Morogoro. Baada ya siku mbili tatu, aliwaulizia ndugu zake wanaokaa Morogoro kufanikiwa kupata nyumba kubwa kwa kiasi cha shilingi kama milioni 12. Hakutaka kupoteza muda. Alipopata taarifa ya kwamba amefanikiwa kupata nyumba hiyo, alihama kimakazi na kuhamia katika mkoa wa Morogoro akiwa na mtoto wake Jongo. Huo ndo ulikuwa mwisho wa kuonana kwa wawili hao, Shamsa na Jongo. Wenyewe walikutana kabla ya kuagana na kuahidiana na kukutana tena kama Mungu akijalia. Shamsa alilia sana kila wakati akimfikiria sana Jongo. Alijilaumu kwa nini hakumwambia dhamira yake, kwa sababu alimpenda sana Jongo, na sasa ameondoka huku ataenda kuona wasichana wengine. Aliumia sana Shamsa, aliumia. Aliumia. Siku ya siku iliwadia ya mama Jongo kuondoka. Ndugu majirani walisaidiana kupakia vyombo kwenye gari. Ilikuwa ni siku ya majonzi makubwa mno kwa Shamsa na Jongo. Hakuna aliyejua ukweli kilichowaliza watoto hao. Shamsa alimlilia Jongo, alijua huo ndo ulikuwa mwisho wao wa kuweza kuonana. Watu wengi walimbembeleza na kuwatuliza, lakini Shamsa wala hakuwasikiliza. Alimsihi Jongo asiondoke. Wakati yote haya yakiendelea, mama yake na Shamsa alizipata taarifa kutoka kwa majirani zake wakimtaka aende kumwangalia mtoto wake jinsi anavyomlilia Jongo. Mama yake Shamsa alishangaa. Haraka alitoka na kuelekea huko alipoelekezwa, ndipo mwanae alipokuwa. Biramla, mama Shamsa yani, alienda huku kichwani mwake akiwa na mawazo kibao kuhusu yale anayoambiwa na majirani kuhusu mtoto wake Shamsa. Alipofika hapo alishangaa akiwa mbele ya nyumba moja hivi kati ya nyumba zilizopo katikati ya mtaa wao. Akamwambia Shamsa, mwanangu vipi wewe? Biramla alibwabwaja huku akimfuata mwanae kule alipo. Akamwambia, mama Jongo, mama Jongo anaondoka. Shamsa alianza kulia upya. Mwanangu nyamaza. Basi. Sawa. Tutaondoka, mbona unalia kama mtoto? Jongo mama ananiacha. Sasa binti yangu, unacholilia ni kitu gani cha ajabu? Hebu nyamaza jamani. Namtaka Jongo mama, ni rafiki yangu muda mrefu sana. Ah, nyamaza, twende nyumbani sasa. Mama Shamsa alimshika mkono mwanae Shamsa na kuanza kumvuta kuelekea nyumbani. Aise, upate mpenzi ambaye anakulilia hivi, mbona raha sana. Yaani ukitaka kuondoka mwanamke anakuambia, "Hii usiondoke we anko. Anko mimi nakupenda we anko, usiondoke." Hatari. Baada ya Jongo mama yake kuondoka, Shamsa aliendelea kuishi nyumbani kwao na wazazi wake huku akiwa hana raha kama zamani. Mama yake aliijua hali hiyo kutokana kuondoka kwa kijana Jongo, lakini hakuwa na la kufanya juu ya uamuzi wa mzazi wa Jongo kuondoka. Kila siku alilia na kuombeleza juu ya kijana Jongo. Hakujua atampata wapi tena kijana anayempenda kama huyo. Morogoro ni kubwa, Hakujua ataanza vipi kusafiri mpaka katika huo mkoa na kuanza kumtafuta Jongo. Alijiapiza Shamsa ni lazima siku moja wataonana tena na Jongo. Siku zilizidi kwenda, Shamsa alizidi kupungua kimwili, huku kiakili pia akiwa hajakaa sawa kabisa. Kila wakati aliweuka na kumkumbuka Jongo kwa sababu alimpenda sana kuliko kitu chochote kile. Alimpenda sana Jongo, sana. Siku zinavyozidi kwenda ndivyo hali ya Shamsa ilivyozidi kuwa mbaya. Bi Ramla alishangaa sana, ila zaidi baba yake Bwana Samiri ndo kabisa, maana hakujua kitu gani kilichokuwa kimemsibu mtoto wake mpaka kupatwa na hali ya kukonda na kudhoofika. Kila siku Bwana Samiri alikuwa akiketi chini na kumuuliza mtoto wake kitu gani kilichokuwa kikimsababishia kuwa katika hali hiyo. Shamsa hakuweza kumjibu baba yake, kwani kila wakati kilio tu. Kilio ndo ilikuwa kazi yake pekee. Siku moja uzalendo ulimshinda Bi Ramla. Alipoona hali ya mtoto wake inavyozidi kuwa mbaya, aliamua tu kumweleza ukweli wa jambo mume wake kuhusu binti yao Shamsa. Bwana Samir alimsikiliza mkewe kwa umakini, kisha Samir hakutaka kumuona mtoto wake akipotea katika masomo yake, kwani tayari ilishafika wiki nzima bila Shamsa kutokea shuleni kama ilivyokuwa kawaida yake, sababu ya uchovu aliokuwa nao juu ya mawazo. Alikuwa na mawazo sana. Siku iliyopita Bwana Samiri akarudi nyumbani akiwa ameongozana na mama mmoja wa makamo. Mama huyo alikuwa ni mnene kidogo, mwenye sura pana na macho yake yalikuwa makubwa kama gorori. Muda wote mama huyo alionekana akitabasamu. Uso wake uliwaka kutokana na tabasamu hilo. Meno yake meupe yote yalionekana. Siku hiyo Bwana Samir alimletea mtoto wake mwanasaikolojia baada ya kuafikiana na mkewe nini cha kufanya juu ya hali hiyo. Ndipo alipoamua kumtafuta mwanasaikolojia kuzungumza na mtoto wao Shamsa ili kumjenga na kumtengeneza kiakili na kimwili. Siku hiyo ilipofika, Bwana Samiri na mgeni huyo waliingia moja kwa moja mpaka chumbani kwa Shamsa na kumkuta akiwa amelala usingizi. Bila kuchelewa, Bwana Samiri alimwamsha bintiye na kutaka kuzungumza naye. Shamsa aliamka na akakaa kitandani huku macho yakiwa yamemkodolea yule mama aliyekuwa amevaa miwani usoni mwake, huku lile tabasamu lake mwanana lilichanua kisawasawa. Shamsa binti yangu, nimekuletea anti hapa, anataka kuzungumza na wewe. Sawa baba, sijui anataka nini. Anataka kukuweka vizuri kisaikolojia binti yangu. Yeah, Shamsa. Hujambo mdogo wangu? Sijambo, shikamoo. Marhaba, unaendeleaje? Kwani uliambiwa mimi naumwa? Hapana, sio kwamba unaumwa. Kumbe kinachokusumbua ni nini sasa? Baba yake aliwahi kumuuliza Shamsa. Lakini baba, mimi siumwi kitu. Sasa kwa nini unadhoofika namna hiyo wewe? Kitu gani kinachokusumbua? Sema basi. Bwana Samir, nimeshakijua kinachomsumbua mtoto wako. Hivyo niachie mimi nifanye kazi yangu, atakuwa anasumbuliwa na saikolojia tu huyu. Ha? Baba, anataka kunifanya nini huyu? Usijali binti yangu, hakuna kitu kibaya juu yako zaidi ya kuzungumza na wewe tu. Na hiyo ndio dawa yenyewe. Muda wote Shamsa akiongea na baba yake pamoja na yule mwanasaikolojia, Bi Ramla, yani mama Shamsa, alikuwa akiwasikiliza kwa umakini, huku akitikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa juu ya hali aliyokuwa nayo mtoto wake Shamsa. Mapenzi nyie, acheni tu. Alimuona Bwana Samir akitoka ndani ya hiko chumba na kumwacha Shamsa akiwa na mama huyo aliyejulikana kwa jina la Janet. Wakati Bi Janet akianza kuzungumza na Shamsa, Bwana Samir na mkewe walikuwa wako chumbani kwao wakizungumza kuhusu hatima ya mtoto wao. Hawakutaka kukaa mahali hapo kutokana na kumchanganya mtoto wao juu ya yale anayoambiwa. Hivyo waliamua kumwacha ndani humo akiwa na mwanasaikolojia huyo. Wakiwa ndani ya chumba hicho, wanawake wawili ambao ni Bi Janet na yule Shamsa mtoto wakawa wanazungumza juu ya hali aliyokuwa nayo.
Na kwa vile Bwana Samir alikuwa amemweleza kila kitu mama huyo juu ya kile kinachomsumbua mtoto wake, Shamsa alikuwa kimya tu anamwangalia yule shangazi, anamsikiliza tu yule bibi Janet alivyokuwa akimwambia kuhusiana na urafiki wake kwa Jongo. Unajua, upendo ni neno la Kiswahili linalojumuisha idadi kadhaa ya hisia, kuanzia mahaba, upendo, hata upendo wa kimungu, upendo. Sawa? Kwamba kitenzi kupenda. Kwa hiyo kinaweza kurejea aina za hisia, hali na mitazamo tofauti tofauti. Kuanzia ridhaa ya jumla, kitu unachokipenda, mfano utamwambia mama yako unapenda chakula hiki, sawa? Hapo utakuwa umeshapata hisia juu ya chakula hicho. Mvuto mkali kati ya binadamu ni mapenzi. Kwa mfano utamsikia mama yako akisema nampenda mume wangu. Umuhimu wa matumizi na maana pamoja na utata wa hisia zinazohusika hufanya kuwe na ugumu katika ufafanuzi, hata kulingana na hali nyingine za kihisia ulionayo juu ya kijana huyo. Ukifikiria unaweza kugundua mapenzi kwa kawaida yanarejea hisia za ndani kabisa zisizoeleweka, tena za kudumu kwa muda mwingine. Hata hivyo, maelezo haya pia yanashirikisha hisia tofauti, kutoka kuwa na urafiki wa kimahaba hadi ukaribu wa kihisia kwa mwanaume kupelekea kutokea kitendo cha mapenzi. Ndio maana wazazi wako wanapenda kuwa karibu na wewe ili usiingie katika mkumbo huo, kwani kuingia huko utaharibikiwa zaidi ya hapo ulipofikia. Kuna mapenzi aina mbalimbali husimama mafungamano kati ya akili zako na moyo. Kutokana na umuhimu wake mkuu katika saikolojia, ni mojawapo ya maudhui yanayopatikana sana katika kupenda. Ingawa desturi au chanzo cha mapenzi ni swala ambalo hujadiliwa mara kwa mara, sura tofauti ya neno hili linaweza kuwekwa wazi kwa kuamua nini si mapenzi. Sasa, kama njia ya kawaida ya kuonyesha hisia chanya ni aina kubwa ya kupenda kupitiliza, mapenzi kwa kawaida hugonganishwa na mazoea ya kupita kiasi, kama pendo ambalo lingeegemea zaidi kwenye uhusiano wa kirafiki kuliko wa kingono. Mapenzi kwa kawaida hugonganishwa na tamaa kama uhusiano kati ya watu unaohusiana kimahaba, pia urafiki wa ukaribu zaidi. Ingawa neno mapenzi linaweza kutumika pia kwa urafiki wa karibu katika njia fulani hivi fulani, lakini usio kupitiliza. Wakati anapojadiliwa kidhahania, mapenzi kwa kawaida yanarejelea pendo kati ya watu, hisia alizonazo mtu kuhusu mtu mwingine. Mapenzi mara nyingi yanahusisha kutunza au kujiainisha na mtu au kitu, ikiwa ni pamoja na nafsi ya mtu. Aidha, katika tofauti za kiutamaduni katika kuelewa mapenzi, mawazo kuhusu upendo pia yamebadilika sana kadiri ya wakati. Baadhi ya wanahistoria wanahusisha dhana za kisasa za mapenzi ya kimahaba na Ulaya wakati au baada ya karne ya kati. Ingawa kuwepo kwa mahusiano ya kimahaba kabla ya wakati huo kuonyeshwa na ushauri wa kimapenzi wa kale na sio ya sasa unatabirika binti. Kutokana na utata wa dhahania ya mapenzi, mjadala juu ya mapenzi kwa wakati hupunguzwa hadi maneno yaliyopitwa na wakati. Na kuna mithali kadhaa kuhusu mapenzi, mojawapo ikiwa ni ile watoto wadogo. Pendo hushinda mambo yote, ambapo muhusika anakuwa hawezi kufanya kitu zaidi ya kuwa na msongo wa mawazo kama ulivyo wewe. Hivyo basi, unatakiwa uachane na mawazo hayo, uende shule ukasome na sio kumwaza mtu ambaye hujui alipotokea. Mapenzi kati ya watu wawili ni hisia za nguvu kuliko kumpenda mtu mwingine kwa ujumla. Mapenzi yasiyotunzwa ni hisia za mapenzi ambazo haziwezi kulipwa au kurudishwa. Mapenzi kama haya yanaweza kuwepo kati ya wanafamilia yako tu na sio kwa marafiki. Pia kuna matatizo kadhaa ya kisaikolojia yanayohusiana na mapenzi. Katika historia ya mtu na dini ndizo taaluma ambazo zimeelekeza sana swala hili la mapenzi. Mapenzi yamegawanyika katika sehemu tatu zinazolingana ambazo ni tamaa, mvuto na pendo. Tamaa huwatafuna watu kwa wengine. Mvuto kimahaba huwahamasisha watu kuzingatia nishati yao kwa kuhusiana kingono na pendo linalohusisha kustahimili mwenzako au mtoto kwa muda wa kutosha.
Tamaa ni hamu ya mwanzo wa ngono ambayo inahusisha kutolewa kwa wingi wa kemikali. Athari hizi huwa hazikai zaidi ya wiki chache au miezi michache. Utafiti uliofanywa hivi karibuni na mwanasayansi umeonyesha kwamba kadiri watu wanavyoendelea kupendana, ubongo huwa unatoa aina fulani za kemikali, ikiwa ni pamoja na pheromones, dopamines, norepinephrine, ambayo hufanya kazi sawa kuchochea kiini cha furaha kwenye ubongo na kusababisha ongezeko la mapigo ya moyo, kupoteza hamu ya kula na kulala, hisia kali za msisimko juu ya mtu huyo. Utafiti umeonyesha kwamba hatua hii kwa ujumla hudumu kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 3 na kubunia nadharia ya miraba mitatu ya mapenzi. Bi Janeti aliendelea akasema, mapenzi yana vipengele vitatu tofauti ambavyo ni urafiki, kujitoa na uchu. Urafiki ni aina ambayo watu wawili huambiana siri na mambo kadhaa kuhusu maisha yao binafsi. Kuwajibika kwa upande mwingine ni matumaini kuwa uhusiano huo ni wa kudumu. Aina ya mwisho na inayopatikana sana ni mvuto wa kingono au uchu. Mapenzi ya uchu ni kama yanavyoonyeshwa katika kupumbazwa kimapenzi pamoja na mapenzi ya kimahaba. Aina zote za mapenzi hutazamwa kama mchanganyiko tofauti tofauti na vipengele hivi vitatu. Shamsa alikuwa amenyamaza tuli tu akimsikiliza kwa umakini mkubwa sana mwanasaikolojia huyo. Alikuwa akimweleza hali aliyokuwa nayo kuhusu kijana Jongo. Kuondoka kwake kumekuwa kuna madhara makubwa sana katika familia yake, kwani kipindi hicho alitakiwa ajitahidi kusoma ili aweze kufaulu mitihani yake na si kumwaza eti Jongo. Baada ya kuzungumza, Bi Janet aliaga na kuondoka, huku Bwana Samiri akiwa ni mtu mwenye furaha baada ya kumwona mtoto wake akiwa mwenye tabasamu mwanana lililochanua kwa huba zito kweli kweli. Bi Ramla alifurahi zaidi pale alipoingia chumba cha mtoto wake na kumkuta Shamsa akiwa mwenye tabasamu pana usoni mwake, huku mikononi mwake akiwa ameshikilia kijitabu kilichoandikwa mahusiano katika maisha yangu. Bi Ramla alikiangalia kijitabu hicho mara mbili mbili, kisha akamfuata mahali pale alipokuwa amekaa mtoto wake. Hakujali kumsindikiza mgeni aliyekuja kumpa ushauri mtoto wake. Badala yake Bwana Samir ndiye aliyemsindikiza mgeni huyo. Vipi mwanangu? Umemwonaje mwalimu? Bi Ramla alimuuliza binti kwa mbwembwe kweli kweli. Akamwambia sawa tu mama, nimemuelewa na amenishauri vizuri sana. Alijibu Shamsa akiwa na furaha. Hongera sana mwanangu, kama umemuelewa unatakiwa ufuate ushauri wake sasa mama, sawa? Lakini mama, ndio basi tena kuonana na Jongo. Kwa nini sionane naye hata siku moja tu? Lakini mwanangu, si umemsikia mshauri alivyosema? Hutakiwi kuwaza sana na kulazimisha kitu wakati Mungu hajakupangia. Sawa mama, nimekuelewa, nitafuta ushauri wenu kwa yote alionishauri. Vizuri mwanangu, unatakiwa usome sasa. Achana vitu visivyokuwa vya msingi kwako. Sawa, nimekuelewa mama. Baada ya mazungumzo kwa mzazi na mwanae, mazungumzo yaliokuwa na furaha, hata pale Bwana Samiri naye alipoingia chumbani humo na kuendelea na mazungumzo yao. Bwana Samiri na mkewe walimsihi sana mtoto wao kuwa na amani siku zote na kurejea shuleni ili kuweza kufanya mtihani wake wa kidato cha 4. Shamsa hakuwa na kinyongo, aliweza kuwasikiliza kwa umakini mkubwa mno wazazi wake kwa vile ushauri wa Bi Janet ulimuingia akilini. Hakuwa na namna, alikubaliana na wazazi wake kisha kwa pamoja walikumbatiana na mtoto wao. Ulikuwa ni mwaka wa pili sasa tangia kijana Jongo na mama yake wahame katika jiji la Mwanza. Shamsa akiwa kidato cha 4, akiwa hajui chochote kinachoendelea juu ya kijana Jongo. Hakuwa na mawasiliano naye wala kuzisikia habari zake. Muda wote alipenda kuwa pamoja na marafiki zake. Hakika hakupenda kuwa karibu na mwanaume, kwani alijua madhara yake juu ya kuwa na ukaribu nao, kwani alifundwa na Bi Janet kutokuwa karibu na mwanaume kimazoea. Siku zilikimbia kama mwewe angani. Mwaka wa pili ukafika, Shamsa kuingia kidato cha 4. Alisoma kama kawaida mpaka ikafika kipindi cha kufanya mtihani wa kidato cha 4.
Alifanya mtihani wake na kushinda vyema kwa alama za juu kabisa. Shamsa kafaulu kuingia kidato cha tano katika shule ya sekondari Mwika iliyopo mkoani Moshi. Aliendelea masomo ya sekondari huku akiwa ni msichana mrembo mwenye shepu ya kumpagawisha mwanaume yeyote aliyetokea mbele macho yake. Shamsa alikuwa ni mtoto pekee katika familia ya Bwana Samiri na mkewe Bi Ramla. Shamsa alikuwa ni mwenye sura nzuri, macho makubwa ya kuregea, hakika alikuwa ni mzuri wa kuvutia. Kipindi cha kuanza masomo, Shamsa aliondoka Mwanza na kuelekea mkoani Moshi. Aliondoka akiwa ni mtu mwenye mawazo sana, hakujua ni jinsi gani atakaa mbali na wazazi wake. Zaidi kilichokuwa moyoni mwake ni kuonana na kijana Jongo aliyeondoka miaka miwili iliyopita. Alianza masomo yake mjini Moshi, lakini muda wote alionekana ni mtu mwenye mawazo. Hata walimu pamoja na wanafunzi wenzake walijua hilo. Hawakuwa na namna ya kumhoji kuhusiana na tatizo hilo. Shamsa aliendelea na masomo yake kwa muda wote wa miaka miwili na kukaa bila kurudi Mwanza, kwani mama yake hakutaka mtoto wake arejee nyumbani ingali bado akiwa hajamaliza masomo yake. Hivyo kipindi chote hicho alisoma bila kurejea. Hata kipindi cha likizo hakuruhusiwa kurudi Mwanza. Badala yake alikwenda kwa dada yake aliyekuwa akiishi Dar es Salaam. Kidato cha tano akamaliza, akaingia kidato cha sita kwa furaha kabisa, huku akijua muda wa kumaliza masomo unawadia ili kurejea nyumbani kwa wazazi wake. Wakati huo Shamsa akikaribia kumaliza kidato cha sita alikuwa akisumbuliwa sana na wanaume mbalimbali, hasa wanafunzi wenzake walimtaka mno kimapenzi. Katika kidato cha sita kulikuwa kuna kijana mmoja mtanashati anayeitwa Rashidi. Kijana huyu hakutaka kuvumilia, hakuwa radhi kuona moyo wake ukiendelea kuteseka na wakati mtu ambaye angempa pumziko alikuwepo katika hii dunia. Hakutakiwa kusubiri, aliogopa kuchoka na hivyo akapanga siku ya kumtafuta Shamsa kwa ajili ya kumwambia ukweli jinsi moyo wake ulivyokuwa unajisikia juu yake. Alijipanga sana muda wa kutoka darasani, akaanza kujivutavuta kwa ajili ya kuzungumza na Shamsa. Hakuwa na nafasi. Wakati akitaka kumsogelea msichana huyo mrembo na kumwambia ukweli, tayari wanaume mbalimbali walikuwa wanamfuata Shamsa na kumtaka pia kimapenzi. Moyo wake ulikuwa ukimuuma mno. Hakuamini kama ingeshindikana kabisa kuzungumza naye. Hakuvumilia Rashidi, akasubiri tena siku nyingine amtafute, amfuate na kumwambia shida yake. Rashidi alikuwa ni mtoto wa bilionea mkubwa tu ambaye alitokea kumpenda mno msichana Shamsa. Utajiri mkubwa aliokuwa nao baba yake ulionyesha dhahiri ya kwamba hakuwa na hadhi kuwa na msichana kama Shamsa. Lakini yeye hakutaka kulijali hilo. Alipomfuata Shamsa, utajiri wake aliweka pembeni na alitanguliza mapenzi, kwani aliamini kwamba pesa zisingeweza kununua mapenzi. Hata kama angekuwa na pesa ya kiasi gani, angeishia tu kununua ngono na sio upendo. Kumbe kwa staili hii sitaweza kuongea naye. Ngoja nitafute namba yake ya simu. Aliwaza hivyo Rashidi. Ndilo alilolifanya, alitafuta namba ya msichana huyo akaipata. Haikuwa kazi kubwa sana, watu wengi walikuwa nayo. Alipoipata tu akatafuta siku na akampigia simu kwa lengo la kuonana naye. Wewe ni nani? Naitwa Rashidi. Okay, nikusaidie nini Chidi? Kuzungumza na wewe. Kuhusu story tu za kawaida. Samahani, sina muda kakangu. Shamsa, naomba unielewe, sina muda. Alisema Shamsa kisha kakata simu. Jamaa hakukoma. Hata siku iliyofuata aliendelea kumsumbua na kumtumia meseji nyingi mno. Hayo ndio ilikuwa maisha yake, na badala ya wiki mbili, ili kuepusha usumbufu, Shamsa akamkubalia Rashidi kuonana naye. Tuonane wapi? Bwalo la shule basi. Hapana, sihitaji kuonekana kwa mtu yeyote yule. Labda twende nje ya shule. Sawa, sema wewe basi, au kama vipi tuonane darasani siku ya Jumapili. Sawa. Naam. Siku ya Jumapili ndani ya darasa walikuwa wamekaa meza ya nyuma kabisa, na pale walipokuwa walikuwa wamezama ndani ya maongezi mazito mno. Rashidi alimwambia shida yake Shamsa, hakuwa tayari kumwelewa, kwani mawazo yake yote kwa wakati huo yalikuwa kwa Jongo ambaye hakujua mahali alipokuwa kwa wakati huo.
Shamsa alijiapiza lazima amtafute Jongo popote alipo na kumweka mikononi mwake. Wakati Rashidi akiendelea kumweleza shida yake, wala Shamsa hakuwa na habari naye. Mapenzi yote ndani moyo wake Shamsa yalikuwa juu ya kijana Jongo. Hakika chaguo lake lilikuwa ni Jongo, hakuwa mwingine. Ikafikia kipindi Shamsa akachoka kumsikiliza Rashidi kwa maneno aliyokuwa akimwambia. Aliona kama vile maneno ambayo yalikuwa kama mkuki aliyomchoma mno moyoni mwake. Lakini Rashidi hakuchoka kumbembeleza na kumpa ahadi nzuri nzuri. Hata hivyo Shamsa hakutaka kuendelea kumsikiliza, hivyo alinyanyuka kitini kisha akakusanya vijitabu vyake akaondoka. Rashidi alijaribu kumzuia Shamsa asiondoke, lakini alichelewa. Tayari msichana huyo alishakuwa ameshaondoka ndani ya darasa hilo na akarejea zake hosteli. Naam. Kijana Jongo wakati akihamia mkoani Morogoro na mama yake, hakika ilikuwa ni majonzi makubwa kwake baada ya kutengana na rafiki yake kipenzi Shamsa. Hakujua kama hapo alipofikia atapata rafiki atakayempenda kama Shamsa. Mama yake alikuwa na wakati mgumu mno kumbembeleza mtoto wake juu ya kuondoka Mwanza na kumwacha yule ampendaye. Baada ya siku mbili tatu, Jongo alipelekwa shule ya sekondari Kigurunyembe kuendelea na masomo yake akiwa kidato cha tatu. Jongo aliendelea na masomo yake akiwa ni mlemavu wa macho. Wataalamu mbalimbali waliendelea kufika shuleni hapo ili kuendelea kumfundisha Jongo. Wakati Jongo akifundishwa peke yake, alijiona mnyonge mno, alijiona mkio mwenye simanzi juu ya uhuru wa kucheza na watoto wenzake. Hapo ndipo mawazo yalipojirudia juu ya msichana yule dada aliyekuwa akicheza naye pamoja mjini Mwanza. Alijipa moyo na kujisemea lazima amtafute popote pale alipo Shamsa ili aweze kuwa karibu naye. Atamtafuta vipi ngali na yeye ni kipofu? Hilo hata mimi Uncle J sijui. Lakini Jongo alijiapiza lazima amtafute tu Shamsa. Jongo alisoma na kuhitimu kidato cha 4 huku akiwa kijana mtanashati mwenye kuvutia. Kipindi chote hicho Jongo kutengana na Shamsa, hakuna hata mmoja kati yao aliyewahi kumpigia simu mwenzake, ingawa walikuwa hawana simu kipindi wakiwa sekondari. Hivyo baadaye Jongo alipewa simu na mama yake ili aweze kuwasiliana na watu wake wa karibu. Hata hivyo, licha ya Jongo kuwa na simu, lakini mawasiliano kati yake na Shamsa yalishindikana, kwani hakujua ni jinsi gani atapata namba ya Shamsa kwa wakati huo. Hata hivyo, hakukata tamaa, alizidi kumweka moyoni msichana huyo mrembo. Alijifikiria kuandika barua ili aweze kuituma kwa anwani kwenye ile shule aliyokuwa anasoma mwanzo yeye pamoja na Shamsa, lakini alipokumbuka ya kwamba kwa kipindi hicho tayari Shamsa ameshamaliza masomo yake kidato cha 4, sasa atakuwa amehamia shule nyingine, atakuwa anaendelea na masomo, hayuko tena katika ile shule. Aliwaza hivyo Jongo. Kipindi hicho Jongo alikuwa yupo yupo tu nyumbani. Baada ya kuweza kumaliza kidato cha 4 hakuweza tena kuendelea na masomo yake kwa kidato kinachofuata. Alijisikia vibaya sana Jongo kukaa tu nyumbani. Alipenda kusoma, ila kwa alama alizopata hakuchaguliwa kuendelea kidato cha 5. Jongo alijipa moyo kwani hakutaka kukaa tu nyumbani. Alimwomba mama yake mpeleke hata kusomea ufundi. Mama yake alikubali, ila alimwambia kwamba asubiri mpaka pale atakapopata pesa ndipo atampeleka kusomea umakinikia. Jongo alifurahi sana na akamwambia mama yake sawa, yeye yuko tayari kwa lolote lile, mradi tu apate angalau ufundi utakaomwezesha kujikimu kimaisha. Baada ya siku mbili tatu hadithi ikawa ile ile. Mama, upate pesa unipeleke nikapate elimu niweze kujikomboa kiuchumi. Jongo alimlilia mama yake kila siku. Aliendelea kumbembeleza, lakini mama yake hakuwa na pesa. Hivyo alimwomba kuvumilia mpaka pale atakapopata pesa atampa na kwenda kusomea kile anachokitaka. Jongo hakuwa na jinsi, aliamua kunyamaza ili kujua hatima ya maisha yake. Kila kitu alimwachia mama yake, maana hakuwa na msaada wa mtu mwingine zaidi ya mama yake pekee. Hakuwa na msaada kabisa kijana Jongo zaidi ya mama yake. Je, nini kitakachoweza kuendelea katika hii simulizi inayoitwa Chaguo Langu ni Wewe? Msimulizi wa simulizi hii inaitwa Uncle J. Inapatikana Instagram pale Uncle J_. Andika tu kwa Kiswahili. Ukiingia pale Instagram nitafute tu kwa Kiswahili, yani Uncle J. Tukutane katika sehemu inayofuata.